Sasa turejelee kaunti ya Murang'a na mwanahabari wetu Robert Gakure ambaye ananijuza kwamba ujenzi wa barabara ya Gatakaini kuelekea Njabini umerejelewa. Hii ni baada ya kukwama mwaka 2020. Ujenzi wa barabara hii wenye urefu wa kilomita 27 unalenga kuimarisha uchumi kati ya kaunti ya Murang'a na pia Nyandarua. Tupate taarifa hii kwa kina.
Barabara hii yenye urefu wa kilomita 27 ya kutoka Gatakaini kaunti ya Murang'a kuelekea Njabini katika kaunti ya Nyandarua imepitia katikati ya msitu wa Aberdares ikitoa mandhari ya kuvutia ya mlima na miti ya asili. Ujenzi wa barabara hii ulioanzia mwaka wa 2020 chini ya Rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta ukiendelea, inatarajiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza biashara kati ya kaunti hizi mbili, kwani itarahisisha usafirishaji wa mazao ya shambani na huduma muhimu.
It will encourage the movement of traffic and food from Nyandarua towards Murang'a and also Murang'a towards Nyandarua. Also, people will use transportation between Naivasha and Thika.
Watumiaji wa barabara hii wameelezea furaha yao kuhusu maendeleo ya ujenzi huu, wakisema kuwa itasaidia kupunguza umbali mrefu waliokuwa wakitumia awali na hivyo kuokoa gharama katika usafiri wa kila siku.
Nyandarua huko ndio food basket, huko ndio chakula uwanga zinatoka. Wenye wako Nairobi si ndio tunawalisha. Tuko na carrots, cabbages, kila kitu iko huko. Maziwa yote yenye mnatumia Nairobi inatoka hapa hivi Nyandarua. So tukitengenezewa barabara itatusaidia sana kupeleka hiyo mazao yetu, biashara pia itakuwa mzuri sana. Sasa tunatumia barabara mrefu unazunguka huko flyover nini.
Na kwa kuwa kaunti za Murang'a na Nyandarua zinajulikana kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo, barabara hii itawapa wakulima fursa ya kuuza mazao yao kwa wakati na hivyo kuboresha uchumi.
Hii barabara itakuwa imesaidia watu sana kutoka Njabini, that is Nyandarua, mpaka Murang'a. Yeah. Na the easiest way, hii ndio barabara fupi sana ya kutumia kuliko kuzunguka ni na engineer.
I've been working here for 8 years. I'm an engineer for this road project. I've seen the change of Kenya's road.
Walionufaika na kazi za ujenzi wa barabara hii wamesema kuwa wamepata ajira inayoongeza mapato yao. Robert Gakure, Runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Naam, asante.